Lakini Mosiria ni busy body jamani. Mosiria, nani ametuma Mosiria? Geoffrey Mosiria, waziri wa mazingira na ugatuzi, kwenda kutafuta huyu mrembo. Mosiria, nini inakuanga shida na wewe ama uko idle sana? Sakaja, ongezea Mosiria kazi. Huyu mrembo ilikuwa sisi tumtetee tu na itoshe. Hatukutaka kujua wamepatana wapi, wakakutania wapi, sijui walianzia wapi. Hiyo haituhusu. Sisi makosa tuko na huyu jamaa James Opande. Makosa ya James Opande ni kurekod vitu za siri na kutuwekea sisi online relative kuona vitu ambazo hazituhusu, vitu ambazo hatukutaka kuona. Hiyo ndo makosa yetu na James Opande. Relationship yao, storyline yao, walitoana wapi, wakakuja aje, hiyo haituhusu na hatutaki kujua. Mr. Mosiria Geoffrey, waziri wa magatuzi na utenganishi, hatutaki kujua hiyo ugatuzi, waziri, tafadhali. Tulitaka tu huyu msichana apate justice because if you record someone private moment, you are not allowed to expose it to the public. Kuna mambo ya cyber na something with privacy. That was our only concern. Stories zingine zote hii ni content. Geoffrey Mosiria, you're just a content creator. Hizi zingine hazituhusu. We want justice for this young girl. Irregardless walipatania wapi, hata kama wangekuwa walipatana hiyo club hiyo asubuhi, haituhusu. Kitu inatuhusu ni why do you feel the need to put such things on the public eyes? That is our only concern for Mr. James Opande. Okay? Na watu wanakashifu huyu msichana, wao alivaa kimalaya. Club, ulitaka aende na nguo na dera club? Ameenda club, kuna nguo ya kila mazingira. I think we have learnt about clothes and the environment or clothes and where they're supposed to be worn. If I'm going to church, I will wear a long dress. If I'm going to swim, I'll wear a swimming costume. If I'm going to party or I'm going to a club, I will wear according to the environment na mazingira penye nilikuwa. Huyu mrembo angekuwa kwa kanisa tungekuwa na shida, but hakukuwa kwa kanisa, alikuwa kwa club. Mlitaka avae nini? Eh? Mlitaka avae Mothers Union nguo inavuruta chini ndio tuseme amevaa vizuri? Ni kwa club, wacha avae nguo ya club. Period.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. All right, ladies and gentlemen, tunapo salia kwa hii story ya Geoffrey Mosiria na yule mwanadada mwenye alianikwa na Mr. James, yule American medic Mkenya mwenye alikuwa amekuja Kenya vacation. Unaona, jamaa ambaye anatoka huko Homa Bay kumchukua huyu msichana, ladies and gentlemen, kuenda kumpeleka kwa bar, kumlewesha na pia kuanza kumrekodi videos na kupost kwa mtandao huku anadhalilisha huyo msichana. Guys, hiyo video baada ya kuenda viral, ladies and gentlemen, sasa hivi Geoffrey Mosiria sasa hivi guys alijaribu kusaidia huyo msichana, lakini mambo as we speak guys yamembadilikia. Saa hii Wakenya wanasema ya kwamba ati Geoffrey Mosiria amefutwa kazi baada ya kuexaggerate. Unaona, hata kama ni kusaidia unasaidia mtu uli overdo. Kwa nini waseme vile? Geoffrey Mosiria alihapa ya kwamba kwa sababu yeye ni baba ya wasichana, alipotazama ile video huyo msichana wa watu akirekodiwa akishikashikwa kinembe chake, ladies and gentlemen, akiwa ajielewi, alifeel ni kana kwamba ni watoto wake, na kama hawezi taka mtoto wake afanyiwe kitu kama hicho, pia hawezi taka pia kuona mtoto wa mtu mwingine akifanyiwa kitu kama hicho, na ndio kwa maana akaenda kwa wall yake na kupost screenshot ya huyo msichana akasema, huyu msichana nitafutiwe, I am ready to stand with her mpaka apate justice. Wakenya walifurahia, Kenyan celebrated. Unaona, walishare hiyo video mpaka ikafikia huyo msichana, na huyo msichana akachukua ile namba yenye Geoffrey Mosiria alikuwa ameweka pale. Imagine, akapigia Geoffrey Mosiria na wakapatana. Walipopatana, ladies and gentlemen, huyo msichana alimwambia after huyo mwanaume daktari ama sijui ni caregiver huko Amerika, citizen wa Amerika, Alitoka Kenya akaenda Amerika, ametengeneza pesa mingi madola, amesave madola mingi sana za kukuja kuharibia watoto wa watu maisha Kenya. Alipofika Kenya, ladies and gentlemen, inasemekana walipatananga na huyo msichana huko kwa online, wamekuwa wakidate, amekuwa akisapota huyu msichana. Unaona? Huyu msichana anasema hata zile video zenye na ambazo huyo mwanaume ametumiwa, hata sio hizo peke yake zenye amempost, amekuwa akifanya naye ngono kwa simu for the last one year, na hata alimpromise akikuja Kenya watakulana na hata atamuoa, despite yeye kukuwa na bibi huko Amerika. Sasa msichana, wakati jamaa alikuja Kenya, akapigia msichana, akatumia msichana Uber, akamwambia kuja Donholm, sijui Buruburu, kwa ka local club. Hata ile club yenye walikuwa wanakunywa guys, haikuwa hata club ya maana, ilikuwa ni a local club huko Buruburu. Msichana kaenda huko, jamaa akamkunywisha pombe, wakalewa, wakatoka kwa hiyo klabu wakaenda kwa klabu ingine, akamlewesha, alafu inasemekana akampatia sijui ni madawa za kulevya, akamuvutisha. Msichana alipovuta hizo madawa akachanganyikiwa. Hata zile vitu walikuwa wanafanya guys, ukiangalia huyo msichana hakuwa normal, hakuwa normal, hakuwa normal.
Nataka
Msichana mwenye ako normal na amepatana na mwanaume for the first time hange behave vile huyo msichana alibehave.
Tutaamsha.
Hange behave. Huyo msichana alikuwa toxicated na pombe, alikuwa toxicated na madawa za kulevya.
Babe, walai hapo
Na inasemekana ya kwamba huyu mwanaume alikuwa na nia ya kulala na huyo msichana wakiwa wanaume wawili, kwa sababu kwa hiyo klabu yenye huyo mwanaume alikuwa anakunywa, alikuwa na marafiki zake wanaume.
Zani.
Kwani nokijia?
Unaona, wanaume wenye walikuwa anaona tu huyo jamaa akirekodi mtoto wa watu akimshika kinembe, wao wanacheka tu kwa sababu my friend, hao ni pombe wananunuliwa.
Baby huyo.
Imagine vitu za bwerere my friend, vitu za bwerere. Hata mtoto wa mtu akifanyiwa vitu, wangekuwa watu wazuri wangeambia huyo jamaa hapana, wacha kufanya hivyo.
Siendi,
Juu hii video inaweza onwa na bibi yako.
Kama hujavaa nguo.
sina nguo.
Lakini ukiona mtu yoyote ana record video, ana recording hiyo video kwa sababu anatakanga hiyo video aitumie kwa mambo zake ambazo sisi hatujui.
Nyasaye imulongo.
Na kwa sababu alirekodi huyo msichana na akampost online, ladies and gentlemen, akamuanika. Sasa
Nairobi siku hizi wademu hawavangi suruali.
alikuwa anataka atrend, alikuwa anataka achafulie watu jina, na aka make sure amewacha traces ya kwamba ijulikane ni yeye ndiye alikuwa na huyo msichana.
Kwa hivyo ngoja.
Sawa, sasa hivi ladies and gentlemen, huyo mwanaume tumeshangaa kuona ni baba ya watoto, ameoa bibi, hata huyo bibi yake tunamuhurumia.
Ulitoa matako kila mtu
Mwanaume kama huyu my friend anaenda akishikashika vinembe huko nje, vinembe za watu, wanawake hata wenye hajui, wanawake wamechora matatu kila mahali. Tutajua aje kama huyo msichana anajiuzanga? Tutajua aje kama anajiuzanga ama ajiuzangi? Hakuna mtu anajua.
saizi naye ushanyonyesha.
Wewe unapatana na msichana siku ya kwanza, unaanza kumshikashika kinembe, unamuingiza mkono kwa matiti, unamrekodi matako zake
Mimi ni noma. Mimi ni noma ama si noma?
Wewe ni noma naye, wewe ni noma.
siku ya kwanza. Sasa wakati wa Kenya waliona Geoffrey Mosiria anasaidia, walifurahi sana. Lakini Geoffrey Mosiria wakati alikuwa na hoji huo msichana, alikuwa anashinda akimurudia rudilia, sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi, mpaka Geoffrey Mosiria inasemekana ameenda mpaka kwa airport, police station, ameenda mpaka ameandikisha my friend wa flag passport ya huyo mwanaume asiwahi travel, asiwahi travel, asitoroke mpaka ile siku atashikwa, atupwe ndani, afungwe, alipe huyo msichana mapesa mengi sana, kwa sababu inasemekana huyo msichana hana sijui mama, ako tu na baba peke yake, ladies and gentlemen, na ni Masai na anaishi huko Mwihoko, ladies and gentlemen, huko maeneo za Ruiru, Mwihoko, ukiwa Githurai huko ndani.
Kwa lodging.
Msichana imagine ametoka all the way kutoka huko Mwihoko ati anaenda kupatana na boyfriend wa majuu, mwanaume amempromise atamuoa, atampeleka Amerika. Demo anaenda kukutana na mwanaume akiwa na expectation nyingi, alafu anafika pale, kumbe msichana anaenda kuanikwa dunia mzima. Imagine baba ya huyo msichana aone mtoto wake uchi wake. Na unajua, wacha nikwambie hizi video, wacha nikwambie, marafiki wako wa kwanza ndio uwanga wanakutumia. Mtu anatafuta tu sudo, anakutumia kama sudo. Wewe unafungua video unashindwa ni nini? Unashangaa kuona kitu ya mtoto wako. Unaona wewe mzazi unaona kitu ya mtoto wako.
The shock, the blood pressure. Sasa hivi inasemekana baba yao mtoto mahali penye yako anafaa kupelekwa hospitali aangaliwe, kwa sababu let me tell you, sukari imepanda. Sukari imepanda. Unasomesha mtoto, mtoto ako university. Huyu msichana anafaa kumaliza university akusaidie, lakini sasa msichana ameshaanikwa. Na huyu msichana, my friend, alitekiwangu advantage kitambo sana, akazalishwangwa mtoto. Sasa hivi ako na mtoto wa miaka 4 kijana. Kama huyu msichana ako na mtoto wa miaka 4 kijana, na yeye ako 22 years old, hebu piga hiyo hesabu. Huyu msichana alizalishwa mtoto akiwa na miaka ngapi? Miaka 17 ama 18. Alianza ngono mapema sana, alijua ngono mapema sana. So you can imagine guys, wewe kama mzazi utatupa haje mtoto wako kwa sababu ni msichana? Wanaume, wanaume, wanaume. Geoffrey Mosiria alileta hii story ndio ili wanaume waone jinsi ambavyo watoto wasichana wanatekiwa advantage. Lakini nimeshangaa kuona guys kwa mtandao, wanawake, wanawake, adui ya mwanamke ni mwanamke. Ladies and gentlemen, adui ya mwanamke ni mwanamke. Wewe unaona kabisa kabisa mwanamke mwenzako amerekodiwa video baada ya kuleweshwa na bwana ya mtu, baba ya watoto mahali fulani, badala atreat huyu msichana kama dada yake, badala atreat huyu msichana kama mtoto wake. Imagine anamrekodi na kumpost kwa mtandao. Wanawake wanafaa kusimama na mwanamke mwenzao, lakini wanawake wamekasirika sana kwa sababu wanahofia huenda ikawa huyu msichana atatajirika baada ya kwenda viral, kwa sababu imekuwa mtindo wa Wakenya wakati mwanamke anaanikwa kwa mtandao, anaharibiwa jina kidogo kidogo, unasikia huyo mwanamke amepata sijui trip ya kwenda sijui Dubai, sijui kwenda Mombasa 3 days, oh, sijui mara makampuni za kuuza mashamba zimemchukua, mara amepewa shamba, mara amejengewa, mara amefanyiwa nini. So unapata my friend, watu wanatajirishwa na vitu kama hizo. Sasa wanawake wenzake wamekasirika kwa sababu wanaogopa huyu msichana atatajirika. So wamemgeuka, wanasema ya kwamba yeye yes alianikwa, lakini hata alikuwa anafanya nini kwa kilabu bila panti? Kama huyu msichana angeenda kwa kanisa, aanikwe akiwa kwa kanisa akiwa amevaa nguo mrefu, hiyo ni kitu ingine. Lakini wewe umeenda kwa klabu, unakutana na stranger for the first time, umeenda bila panti. Ulikuwa unaenda kufanya nini kwa klabu bila panti? Wanawake hivyo ndio wanauliza. Hawa watu wote ati inasemekana wako na makosa. Mwanaume ako na makosa kwa kurekodi mtoto wa watu na kupost kwa social media watu wamchekelee. Naye pia mwanamke pia ako na makosa kukutana na stranger bila panti, kwa sababu kwa video inaonyesha alikuwa na enjoy, kwa sababu hata yeye pia kuna video anaonekana pia akiwa ameingiza mkono yake kwa longi ya huyo mwanaume akicheza na mjulusi ya huyo mwanaume. Lakini kitu chenye hao Wakenya wanasahau ni kwamba huyu msichana alikuwa mlevi. Huyu msichana hakuna mahali popote huyu msichana amewahi anikwa akiwa mlevi kiwango hicho. Huyu msichana sio ati akunywangi, anakunywanga, lakini mbona wale wanaume wanamnunulianga pombe hawajawahi mwanika? Mbona aanikwe na daktari? Mbona aanikwe na milionea, mwanaume mwenye ako na madola chungu nzima, mwanaume mwenye amekuja Kenya na pesa mingi? Amekuja guys kutengeneza nyumba kwa ranch yake, anamwaga mawe wakati anapumzika, anaenda kwa vilabu, my friend, anaanza kuharibu watoto wa watu. Ni watoto wangapi wa watu wenye amerekod? Tunajuaje kama zile picha zote na video zenye ziko kwa Telegram, kuota yao wanawake ni yeye ndiye aliwarekodi? Tunajuaje? Tunajuaje? So wanaume guys, lazima mjue ya kwamba wewe kama hauna bibi, hauna mtoto, jua ya kwamba siku yenye utaoa bibi, uzae mtoto, bibi yako akuachie mtoto msichana nyumbani, umbadilishe pampers. My friend, wakati mtoto anajipupulia, umeachiwa mtoto na pampers amejipupulia. Mtoto wa kisichana ni very sensitive. Wakati anajipupulia, unafaa kukuwa na yeye. Anapojipupulia tu hivi, Unampanguza, unachukua wipe unampanguza, lakini asifanye makosa ajikojolee baada ya kujipupulia, ile kinyesi yake ichanganyikane na mapupu, inaendanga inaingia kwa ile mwanya ya mtoto msichana, inaingia mpaka huko ndani. Wakati wa kumpanguza, huwezi mpanguza juu juu, kwa sababu ile mkojo uwanga inamchoma mpaka anaungua, anatoka ngozi. So wakati unapanguza huyo mtoto, lazima ile wipe pia unajaribu ku make sure unaingiza pale ndani kabisa, na ni uchungu, kwa sababu ile mkojo na ile kinyesi inakuwa imechanganyikana, imeingia huko ndani. Lazima make sure umetoa zile particles, kwa sababu ukiziwacha hiyo zitaleta infection, atajikuna. Lazima make sure hakuna hata part moja imebaki pale. So katika hiyo process ya kupanguza, wakati huo ndio unakuanga mature. Wakati huo sasa wewe kama mwanaume ndio unaanzanga kugrow, unaanza sasa kuingiwa na utu, unaanza kujua mtoto msichana anafaa kuwa protected. So unaanza kubadilika mawazo na the way you approach women.
Geoffrey Mosiria, unafanya kazi mzuri sana, lakini ndugu yangu, wacha kuoverdo. History ya huyu dem na huyu jamaa, usisahau kwamba kuna mmoja mwenye amekuwa akikula pesa ya mwingine kutoka US akiwa na mpromise kinywero. Amekuja huyu mmoja anaanza kushika njwanga mahali kwa public, huyu mwingine naye anamfunua nguo mahali kwa public. Kila mtu mahali penye kuna makosa katika hii shughuli yote ni kuexpose. Lakini sasa usije ukasahau kwamba hawa watu wawili watakaa pamoja, wataelewana, mmoja atapewa pesa, alafu sasa wewe utabaki katikati. Ndugu yangu, utabaki katikati. Hao watu watarudi mwisho wake wa kudiscuss wakuone wewe ni mjinga. Kaa rada.
Geoffrey Mosiria, kuja hapa. Hatuwezi choma nyumba kwa sababu panya imeingia. Huyu jamaa ashafanya blunder, lakini hatuwezi mharibia maisha yake kwa sababu ashafanya blunder. Kuna mbinu pia tunaweza chukua ya kusolve issue, kwa sababu issue zile ambayo makosa ashafanya ni irreversible, lakini yake tunaweza saidia, kwa sababu sasa tukimharibia na maisha yake tutakuwa tumesaidia na nini? Ataanza tena kesho kuja kuapologize, tuanze tena kumchangia kwa sababu life yake imekuwa miserable. Let's rethink about how we are taking this matter.
Kuna wanaume huku nje, my friend, anaweza patana na mwanamke hata bila nguo, my friend amekaa hapa bila panty. Watu wengine wakati wanaamsha, yeye haamshi kwa sababu ya nini? Anafikiria kuhusu mtoto wake. What if ni mtoto wake huyo? Sababu ya zile vitu amepitia. Huyu mtu amekomaa. Lakini wanaume huku nje, wacha nikwambie, hawana mabibi, hawataki kuoa. Wamepewa wanawake mamimba, wamewawacha, wamewatupa. Hao wanajua mwanaume ni hunter. We kazi ni kulala na wanawake na kuwawacha. Ati wanawake ni watu wabaya sana. Lala na yeye umtupe. Ndio maana unaona hata mwanaume mzima anarekodi video, anapost kwa mtandao, anaongelelea vibaya kuhusu mwanamke, mtoto wa mtu. Anasahau ya kwamba kuna siku itafika yeye pia atakuja kukuwa mzazi. What if ni mtoto wako amefanyiwa hivyo? Will you feel the same way una feel sasa hivi? Will you feel the same way? Ati wanasema ya kwamba ati oh, Geoffrey Mosiria ameenda sana. Juzi juzi hapa aliweza kuita mwanaume akamuoji ule mwanaume taxi driver mwenye aliweza kupigwa na wanawake, eh? Taxi driver wa Uber, eh? Huko Hurlingham, sijui huko Kileleshwa, sijui wapi. Wanawake, my friend, walitoka tuko wakapata jamaa amebukiwa na mtu kuingia kwa gari, wanawake wakaona hapana, hii gari tumeitisha ni ndogo sana, hii yenye iko hapa ni kubwa. Wakaingia tu wakiwa walevi, wanaambia dereva ni aje tupeleke. Dereva anawaambia ni aje, si nyinyi mmebuku, huyu jamaa mwenye amekaa ndani ndiye amebuku, sio nyinyi. Wao wanasema we shuka, we tupeleke sisi. Mwanamke, my friend, anajuanga tu ya kwamba hiyo kitu yake ni ya maana sana. Hakuna mtu duniani mwenye na ambaye anafaa kukua na maana wakati yeye ako na hiyo kinembe yake. Wanawake wakishalewa wanaonanga ya kwamba kinembe yao ni kila kitu. Kuna wanawake huku nje wanasemanga ya kwamba as long as ako na kinembe she can have anything she want, sababu wanaume huku nje wanajua ni ngono tu wanataka. Hawajui kuja pia kuna wanaume wako na akili, wanaangalia beyond hiyo kinembe. Sasa wali abuse huyo mwanaume mpaka Geoffrey Mosiria akamtafuta akamuongelelea, lakini wale wasichana inasemekana walikujanga wakashikwa hiyo siku, wakapelekwa ndani, wakahongana, wakawachiliwa.
Sasa huyo jamaa alikuwa anasema yeye alienda nyumbani akaacha wasichana wakiwa ndani, kurudi asubuhi anakuta wasichana washahongana, wameachiliwa, na hiyo gari ni gari ya wenyewe, wamevunja kioo, hawajalipa. Hiyo story ikapotelea. Boy child walikuwa nafaa wasimame na boy child mwenzao, lakini wakawachilia tu, hiyo story ikaisha hivyo. So saa hii Geoffrey Mosiria anasaidia girl child, wanasema ya kwamba wewe hauwezi kuwa na mapendeleo, ungepush agenda ya ule boy child pia hata yeye apate justice. Kama yeye hakupata justice, why are you pushing so much mpaka unataka kuharibia mwingine kazi? Unaenda mpaka kwa airport unataka huyu mtu aachishwe kukuwa citizen wa US, afungwe. Hiyo ndio furaha yako. Which kind of a leader are you? Sasa wanaume, my friend, wamegeuka tena Geoffrey Mosiria. Wanaume wa Kenya saa zingine hata sijui nani aliwaroga. Sijui nani aliwaroga. Wanataka aje? Wanataka aje? Wakati Geoffrey Mosiria alikuwa katibu mkuu wa mazingira Nairobi, alisaidia matajiri sana. Matajiri, my friend, walikuwa wanaumizana, madrainage zilikuwa zinafungwa, alikuwa anaenda anawa expose hao watu, my friend. Watu wamefuga manguruwe na ni Nairobi. Maboma ni chafu, hizi zinaenda paka kwa majirani wengine, anaenda na wa expose. Lakini wali make sure wamemtoa kwa hiyo position ya katibu mkuu wa mazingira, wakamtuma kwa mazingira ya katibu mkuu wa afya, sijui gatuzi la Nairobi, sijui na upatanisho, sijui na nini, etc etc. So saa hii Geoffrey Mosiria bado anafanya kazi, na huwa anafanya kazi wakati mwingine anaenda kwa mahospitali, ana expose mahospitali mbaya mbaya zenye na ambazo watu wamelipwa lakini hata wako kazi. Watu wamejaa kwa hospitali hawatibiwi. Watu wanakufia kwa line, madaktari wanalipwa lakini madaktari wamejipea leave wakati wanafaa kuwa kazini. Kumbe wako na mabiashara zao, wamefungua ma hospitali zao, wana run. Geoffrey Mosiria ameexpose wengi sana. Na wakati ako na free time yake uanga anakuja pia kwa street anasaidia pia wasiojiweza. Nauliza, mbona mseme ya kwamba ati Geoffrey Mosiria amefutwa kazi kwa kusaidia mtoto msichana? Kwani nyinyi mnataka watoto wasichana wafanyiwe nini? Kwani msichana ni mtoto tu anafaa kuchukuliwa na kulalwa na yeye na kuharibiwa maisha na kurekodiwa na kupost kwa mtandao ndio mpate views za kunyonga nazo, ama mpate video Telegram za kunyonga nazo? Unajua kuna wanaume already washachoka na zile video ziko Telegram juu wamezizoea, wanataka mpya, wanataka more more content huko Telegram, waletewe mavideo nyingi za kunyonga nazo. Nauliza nyinyi wanaume, shame on you. Shame on you. Nyinyi ni madisgrace kwa wanaume. Mimi na support Geoffrey Mosiria 100%. Chenye huyo daktari huyo mwanaume alifanyia huyo msichana haikukuwa haki, na lazima atafutwe na achukuliwe hatua, ndio ili iwe funzo kwake na kwa wanaume wengine wenye wako na tabia kama hizo. Sio kama mnanipata, ladies and gentlemen. So ni jukumu la bibi yake, my friend, kutafuta huyo bwana yake mahali yako na kumtuma aende amalizane, kwa sababu akituma mabloggers ati waende wahonge huyo msichana 50,000 atulie. What is 50,000 wakati reputation yako imeharibiwa? Huyu msichana hata waiolewa. Amekuwa body shamed, amekuwa recorded, matako zake, kinembe chake, tabia zake, na yet si tabia zake, alikuwa under influence ya pombe. Najua nimechacha sana, lakini ladies and gentlemen, sitaki kuongea mengi. Let me hear your thoughts. Let me hear your views regarding this issue. Mimi kama Jackson nimekasirika. Please, thank you so much guys for listening. Please, let us meet on the next video. Na Geoffrey Mosiria, please continue with what you are doing. Wewe ni kiongozi na unaonekana ukipewa kiti Nairobi, you can deliver. Continue what you are doing. Na mtu asikuletee wale watu wanasema ya kwamba ati umekuwa suspended, washindwe. Watu wanaenda mpaka wanaforge makaratasi wanasema ya kwamba uko suspended just because uliexpose daktari malaya kwa kuanika mtoto wa watu na kumkosea heshima. Like seriously. Anyway guys, mbarikiwe sana. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
I've come across of a young Kenya lady akiinuliwa nguo na mbaba wake wa kutoka US in a very local club. Kuangalia zile vitu zilikuwa kwa hiyo club, it is evident ni ka club local tu.
I want to condemn that act from that old man. Shame on you. Huyu msichana anaweza kuwa ni age ya watoto wako ama even younger. Doing that to her is very shameful. But I want to address girls. Nimewaddress na nitarudia tena. Anytime that you want free beer from men, trust you me, they are going to take advantage of you. I'm speaking this with a lot of pain kwa sababu mimi nimekuwa nikiongelesha wasichana, lakini kuna wasichana hawasikii. You get out of your house ukuwa umevaa uchi, because hiyo ni kama uchi, and then you go to display yourself in front of a man, anakushika nguo anakuinulia mbele, unacheka ni kama kuna kitu mzuri anakufanyia. Anaanza kukutoa matiti, you're still smiling. Anakuinulia matako yote inabaki nje, you're still smiling. I know you are going to come and say justice for baby girl, and what I can tell you is tutaimbanga hizi justice na hatutawahi zipata. So it's up to you to draw boundaries. It's up to you to protect yourself. Wewe ungeenda kama hujavaa hivyo ama ungekosa kuenda at all, because there is nothing that this guy is helping you with. In fact, nilisikia akimwambia ati songa kando, bibi yangu akikuona na wewe ataleta shida. He is a married man who does not respect you. Hebu jiuliza kama angeinua bibi yake nguo hivyo kwa public. This guy does not respect this lady at all. Na anamwambia hadharani, "I do not value you, I value my wife." And even the wife anamdisrespect, because if you love your wife, haungekuwa kwa club na this kind of a lady. So wasichana tujipende. My sisters in campus, my sisters, my Gen Zs, acha tujifunze kusema no. Hii mwaka nimesema tuseme no. Hii mwaka acha tu yani tuitishe respect yetu from men by force. There is no man that is going to respect you when you give them room to disrespect you. There is no man. You cannot be laughing at a man mwenye anakutoa nguo kwa public. You cannot do that. You cannot be following a man because of free beer. You cannot do that. It's so shameful. I'm so disappointed. Hayo tu kwa sasa.
Hii video ya msichana kutolewa nguo, kila mtu ako na makosa. Msichana ako na makosa. Kitu ya kwanza, mi hata video ya kwanza yenye niliona ni yeye alikuwa anachomoana mrija. As in wasichana wamefika place hata standards hamuna. Ni wewe unaambia bwana ya mtu mwenye mpaka anakwambia mbele za watu, bibi yangu atakuja akupate hapa. Yaani standards zilienda wapi? Sikatai kudate mwanaume ya mtu, wana date juu ya pesa, lakini sasa place yenye mwanaume unamchomoa ati twende unikule, twende unikule, hiyo haiwezi trend kwa sababu ni baby girl. Lakini place yenye anainuliwa ina trend. Makosa wote wako nayo, lakini mbona hao watu wana shida wakisema ati tunaenda kwa immigration? Huyu sijui anaitwa Mosiria. Mosiria, wachana na huyo boy child, kama ni fine apigwe, lakini mambo ya kusema akuwe deported, na mimi hata nashanganga Wakenya. Wakenya wakisikia mtu mwenye alikuwa Amerika anadeportiwa, hiyo ndio wanafurahianga. Na wanaume hata hampendani, mwanaume mwenzako ndiye anasema anaenda kwa immigration ikuwe deported. Nyinyi watu wako na roho chafu, wacheni niwaambie, kila mtu ako na makosa. Msichana ako na makosa, alikuwa anamtoa, si alikuwa anataka kumfungua trouser mbele za watu. Mpaka mara ya kwanza mimi sikuwa najua ameinuliwa nguo, nilijiuliza, aja, huyu anataka kumchomoa na kuna best yake ako hapo, si alikuwa anataka kumchomoa? Hiyo haiwezi trend. Lakini sasa hii juu ni mwanaume anainuana, mimi naona ni makosa yote, kila mtu ako na makosa, lakini huyu Mosiria huyu kwanza, mambo ya kusema ati huyu kijana sijui akuwe deported, mjue watu wako na kazi na kwenda majuu si rahisi saa hii, kwanza huko kwa Trump. Hey, kamati ya roho chafu wa Kenya wanakuanga na roho chafu, na nyinyi watu mko diaspora, mjue mkikuja Kenya mnakuanga target. Hii mambo ya kwenda kujiexpose kila place, si lazima watu wajue unakaa majuu. Juu utapangiwa anything. Utapangiwa anything. Hata utapata hii video si yeye alipost. Maybe alikuwa na record hivyo tu for fun. Na unajua hizi vitu zinakuanga zina happen. Kuna club. Huyu kwanza mtu wa mazingira, ni wa mazingira sijui ni wa wapi. Aende kwa club zenye wasichana upepetwa live live, watu wakiona, ni venye hakuwezi kuwa na kamera. Wasichana kuna place wanapigwa mechi, wanapepetwa live live. Hii ni kitu yenye mnastahili kujua, wasichana walikosa morals. Mimi hakuna mtu natetea, hata ungekuwa my daughter ningekwambia tu uache usherati duni. There is no way mwanaume, hata kama ni mwanaume wa mtu anakwambia, unajua bibi yangu akikuja hapa atakufukuza, wewe enda tu, unafukuzwa kama umbwa, you are still there. Watu waache kuwekelea pombe, si yeye wa kwanza kukunywa. Jangili ni jangili, wacheni niwaambie, huwezi kunywa ukuwe poko na wewe si poko. Hii ni mambo ya ukweli, uwezi. Kuna mtu hata anajua mimi nikilewa huwa na behave hivi. Kama unajua ukilewa pombe inakupea nyege, mbona uende bila suruali? Vitu zingine ni logic. Hii mambo kwanza ya kusema mwanaume akuwe deported, na wanaume ni wajinga karibu wote, wamejaa kwa comment boy child mwingine akikuwa deported. Wacha ni ufala. Kila mtu ako na makosa, kamati ya roho chafu. Msichana ako na makosa na kijana ako na makosa.
Wanaume, msikubali mwanaume mwenzenu akuwe deported. Hii mambo kwanza ya huyu Mosiria kujifanya anaenda kwa immigration, wanaume mdemonstrate. Hii ni brutal sana. Mimi sikatai yako na makosa, na unajua hizi ni vitu zinakuwa ziki happen, ni venye hamjui, ni venye hazikuangi recorded. Makosa yenye ilifanyika ni kurecord, but zinakuanga au watu upepetwa mpaka kwa club hapo nje, unapata mtu ameinama tu anapepetwa. This is a wake up call. Maybe the Mungu alikuwa anatumia huyu kijana create awareness by the way ya usharati na wasichana hawana morals. Yeah, lakini za juu ni boy child ameinua na nguo imekuwa serious. Mimi si ati namtetea. Najua kuna makosa, lakini kukuwa deported hii nayo imekuwa very brutal for the boy child. Msichana juu alikuwa anataka kuchomoana mrija, yeye anaenda anafanya, yani amelose nini? Wacheni niwaambie, there is nothing like bad publicity. Huyu demu si asha trend. Na unajua si yeye asha trend. Akipewa kitu ndio hii apologize, si hiyo imeisha. Lakini mtoto wa wenyewe msikubali akuwe deported. Wewe Mosiria, wewe usikubali kijana wa wenyewe akuwe deported, hata wewe itabidi urudi kwa mazingira.
Sakaja, tafadhali rudishia Geoffrey Mosiria kazi yake because this guy has become an idler bana. Yaani tumemwona kwa airport akipinzana na James Opande, eh? Ati ndege isiende. Katibu mkuu. Hai. Man, every time I see a video yenye Mosiria amemake up najiambia tu, oh my God, this guy is craving attention. He's so desperate for that attention yenye alikuanga nayo akiwa katibu mkuu wa mazingira. Sahi nobody cares bana. Anatengeneza tu ma sad sad videos akisaidia watu. As in yuko tu. Na muona historia ya James Opande akaona yeye wacha achomoke nayo. Feminist man. Tetea haki ya wanawake. Chofala we Mosiria.